Jumapili Roho Mtakatifu amenipa mwongozo.
Oh yes.
Itakuwa ni ibada ya ukombozi wa uchumi wetu pamoja na unabii na kufunguliwa.
Amen. Amen.
Kwa nini ukombozi wa uchumi? Ukombozi wa uchumi sababu moja. Unaweza kuwa unatafuta pesa sana. Mfano kama yule dada umesikia? Anasema anauza mandazi na chapati na nini? Sina vitu gani? Anashika wapi?
10,000.
Anashika na 10,000.
Ila sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, wateja wakapotea, nikawa sasa napika mandazi, chapati, chai, maharage, eti najikuta na 10,000 moja, na nikipiga mahesabu mandazi peke yake napata zaidi ya 10,000. Sioni hela.
Wengine shetani ana uwezo wa kukuacha kule ukafanya ukapiga kazi kama punda, lakini ukija kuangalia matokeo ya kazi yako ni vitu viwili tofauti na unachokifanya.
Baba, mimi napiga kazi, ninafanya kazi mpaka naona yani hata majirani zangu wananijua jinsi ninavyofanya kazi, lakini kila ninachokifanya ni hakuna. Mimi ni mkulima, nalima sana nyanya,
Eh.
nalima mahindi, lakini zaidi sana ilikuwa ni nyanya.
Eh. Eh.
Lakini naweza nikalima mashamba makubwa hata eka 4, 5 ya nyanya, lakini sipati kitu mtumishi.
Ya nyanya.
Hata ile niliyotoa yenyewe hairudi. Nakutana na nani, bei hakuna, nakutana na masoko yamejaa, na yani changamoto ni nyingi kiasi kwamba mpaka watoto wananiambia mama, sasa sijui wewe unategea wakati gani. Yaani nashangaza.
Akili zake, jitihada zake zimefika wapi?
Mwisho.
Zimefika mwisho kweli.
Anahitaji kutemwa na ambacho kinachosababisha kwamba kila anachokifanya kisiwe na nini? Na matokeo. Ndio maana Jumapili tunasema ibada ya nini? Ya ukombozi wa uchumi.
Ya ukombozi. Amen.
Tutakutana na ukombozi wa uchumi wetu hapa Jumapili yako.
Oh yes. Amen.
Tunahitaji kuishi kama wana. Kama nani?
Kama wana.
Kama nani?
Kama wana.
Wana wa mfalme. Mfalme nani? Yesu Kristo.
Amen.
Sasa tunatamani tofauti utokee. Kitu kama vile watoto ambao ni watumwa. Jumapili. Unaona Roho Mtakatifu amenipa mwongozo huu.
Oh yes.
Uko tayari?
Amen.
Ninatamani watu wa Mungu muwe matajiri.
Oh yes.
Mmeamua kujenga ufalme wa Mungu, natamani Mungu ajenge ufalme wenu.
Amen.
Ufalme wako ni pesa. Mtu mwenye pesa ni mfalme. Ni nani?
Ni mfalme.
Ana watumwa wa kutosha. Watumwa wanaitwa wafanyakazi. Mwenye pesa akiagiza chochote kinakuja. Mungu akupe neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana ni mtoto wa mfalme. Yesu Kristo ni nani?
Ni mfalme.
Na watu waliompokea wako uwezo kwa nani?
Wana.
Kuwa wana. Manake mwana wa mfalme ni nani?
Ni mfalme.
Ah, sijakusikia.
Ni mfalme.
Mwana wa mfalme ni nani?
Ni mfalme.
Sasa kama Yesu Kristo ni mfalme, nataka tuanze kuishi maisha ya kama wana wa mfalme.
Oh yes.
Kuna watu wana maisha sio ya wana, ya mwana mfalme. Mwana mtumwa. Mtumwa anaangalau hata kwa mfalme kwako. Kristo akachukua maji. Akachukua nini?
Maji.
Akachukua nini?
Maji.
Akawanawisha wanafunzi wake. Na maana yake ni pale tutakuja kufundisha. Lakini kazi ya kwanza, kwa nini anaosha mikono? Kuondoa balaa na mikosi. Kuondoa kila kinachokula, kila kinachoiba kwenye mkono wako.
Oh yes.
Mkono wako uzalishe.
Amen.
Mkono wako ufanyaje?
Uzalishe.
Ufanyaje?
Uzalishe.
Ufanyaje?
Uzalishe.
Sababu tunaona ule usemi kwamba wanasema fulani aje hata kama hataotesha, lakini aje tu aguse hii mbegu. Eh?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Ni sawa?
Ni wazi.
Kwa nini wale wanakuwa na ule usemi? Maana yake ni mkono uliobarikiwa.
Amen.
Nataka mkono wako, mkono ambao utaambia hebu njoo kwenye biashara yangu.
Amen.
Hebu njoo kwenye kazi yangu.